Nataka nitoe ushuhuda huu watu wa Mungu wakati naenda kuhitimisha. Jamani, miaka michache mingi kidogo iliyopita, nimetoa ushuhuda huu mara nyingi, lakini kwa wale wanaotufuatilia kwa mtandao na wageni, Mungu wakati anatupatia nyumba, wakati nanunua nyumba, tulikuwa hatuna hela. Mimi na mke wangu ukichanganya pesa tulizokuwa nazo zilikuwa hazifiki 200,000. Lakini ndio tumeambiwa nyumba inauzwa. Tumefika pale kwenye nyumba, mwenye nyumba akasema jamani hapa ni milioni 80. Tukasema he, wala hatushangai, ila ni pazuri. Kwa imani tukasema Mungu, tuna uhakika hapa ni kwetu. Wakati huo tunakaa Bunju kwa askofu kule. Nikamwambia Bishop, nimepata nyumba, twende ukapaone. Tukafunga safari. Bishop pamoja na mama askofu wakafika mpaka pale. Wakasema ni kweli tunatamani kukaa Bunju. Haya maneno nayakumbuka mpaka leo. Ni kweli tunahitaji kuwa majirani kule Bunju, lakini kwa ajili ya nyumba hii Mungu awape pesa. Nikasema neno la mtumishi wa Mungu ni sheria. Hapa mlipotamka Mungu atupe pesa, tukapiga magoti pale pale, tuombeeni Mungu atupe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye nyumba akasema alafu kuna mchungaji mwingine alikuja juzi, alishindwa. Nikamwambia pesa yangu haishindwi. Haishindwi. Kwani nina imani na kile kilichotamkwa na watumishi wa Mungu kwamba sasa ni wakati umefika. Hatuna pesa watu wa Mungu. Tukaanza kupatana biashara. Yule bwana ametoka milioni 80, benki wakawa wamemkalia kooni, wanataka kuuza ile nyumba. Sasa yule kwanza alikuwa ni mganga wa kienyeji. Wakati tuko pale, yule mwenye nyumba tunapatana naye, hatuna pesa. Akashuka. Nikamwambia sasa hiyo nyumba nimeipenda, lakini nakupa milioni 20. Akasema mchungaji unatutania. Wakati kuna mchungaji mwenzio hapa nimekataa milioni 45. Na amekuja mwingine yule yule aliyenileta, alipeleka watu wawili, mwingine milioni 60 akagoma. Mwingine milioni 45 akagoma. Mwingine akaenda na mtumishi wa Mungu Amon Alois, alimpeleka rafiki yake mkulima wa nyanya na milioni 50 akagoma. Mimi ndio nimemwambia 20. Alipokataa nikamwambia kata simu haraka sana. Mimi ndio pesa nilionayo bwana. Kama unauza wewe, alitafuta wateja, zimebaki siku 3 nyumba ipigwe mnada. Ananipigia simu, mchungaji, panda kidogo. Ilikuwa saa 6 usiku. Kwanza akazungumza maneno haya. Akaambia Mungu ananiambia kabisa pale ni kwako. Nikamwambia niambie umesikiaje sauti ya Mungu? Umesikiaje sauti ya Mungu? Lakini ndani yangu imani yangu nasema yale waliotamkwa yanaenda kuthibitika sasa. Yaliyotamkwa yanaenda kuthibitika sasa. Imani ni kubwa sana. Mimi naamini ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kutoka kwenye upangaji. Ni wakati wangu, ni majira yangu. Nikiwa mbele za Mungu nasema Mungu ni wakati wangu. Imani inaniambia una nyumba, uhalisia unaniambia pesa hauna wewe. Mazingira yananiambia angalia una shilingi ngapi kwenye account. Imani yangu inaona pesa za kununua nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia mara pili nikamwambia, "Hey, unasemaje?" Akaambia, mchungaji, naomba upande. Naona benki wamenikalia kooni. Sasa naomba ufike 35. Nikamwambia utanifuata nilipo. Nina 25. Tumetoka milioni 80 kama tunataniana vile. Tukaja tukashuka mpaka kwenye pesa ambayo nilikuwa na uwezo nayo. Alipofika huko nikasema sawa. Akasema sasa benki imebaki milioni 11 na 800,000. Nenda kalipe uchukue document za nyumba, alafu nyingine uniambie tamalizia lini. Nikamwambia huyu ni Bwana. Nikamwambia Mungu naomba sasa ya kumalizia benki.
Sina hela watu wa Mungu. Na benki wamekaa hapo. Imani inaniambia napata nchi. Watu wa Mungu, kukakucha, tulikuwa tunaongea hiyo ni saa 6 usiku. Yaani hapo hatuna, na ile budget ndogo tuliokuwa nayo ndo tunaendelea kula hiyo hiyo, inapungua, zimebaki kama 49,000 na sisi. Kwenye rafu tunapatana mamilioni ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uhakika. Hakikisha imani yako haishindwi. Imani yako iwe inashinda kila mahali. Imani yako ishinde kila changamoto. Imani yako isiangalie mazingira. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Imani yako ikatae. Hata kama shetani anakuambia wewe unakufa, mwambie mimi sifi, nitaishi, ni neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kubwa. Nikaja hapa madhabahuni. Kabla Bishop, tuombeeni. Tulipofikia sasa ni pazuri, lakini tunamhitaji Mungu. Tulipowaambia ile bei waliotaja, wakashangaa wakasema, he, ni Mungu anawapa. Wakati hata tu uwanja hupati kwa pesa hiyo, lakini unapata nyumba iliyokamilika, unaingia ndani na kuna wapangaji wapo humo. Mungu akatengeneza muujiza. Tulikubaliana tukutane benki saa 7. Kabla ya saa 7 Mungu akafanya njia, tukapata pesa ya kulipa awamu ya kwanza. Tukaendelea kumwamini Mungu. Tukakubaliana baada ya mwezi tutakuwa tumemaliza. Watu wa Mungu, imani ile ile, haikufika wiki tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza, watu ambao walikuwa wameenda pale wamefika kwa hela nyingi na akazikataa, wakaja kututafuta, imekuwaje? Tukamwambia hata sisi hatujui. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Mungu anaangalia imani yako. Imani yako isishindwe na kitu chochote. Imani yako isishindwe na mazingira. Imani yako isishindwe na uhalisia. Hakikisha imani yako inakuwa hai wakati wote. Na Mungu atubariki.